Karibu. Sekta ya elimu itafanya mabadiliko makubwa kuanzia mwaka mpya unaoanza saa 6 usiku ikiwa mapendekezo yaliyopo yatatekelezwa. Waziri wa Elimu Mutula Kilonzo ametangaza kuwa mtaala mpya wa elimu au curriculum sasa utafutilia mbali mtihani wa darasa la 8 yani KCPE ili kuwaruhusu watoto wote kufikia kiwango cha elimu ya sekondari kwa 100%. Frank Otieno anatuchambulia zaidi taarifa hii.
Waziri wa Elimu Mutula Kilonzo aliandamana na katibu katika wizara yake Profesa George Godia na afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini Paul Wasanga kwenye mkutano na wanahabari huko Mombasa alikotangaza kwamba yapo mabadiliko makuu yanayokuja kwenye sekta ya elimu. Endapo basi mapendekezo hayo yataafikiwa, elimu ya msingi itaanzia chekechea au nasari na kuenda hadi kidato cha 4 bila mwanafunzi kutahiniwa na baraza la mitihani nchini.
It is far better if we were to move all our children from early childhood all the way to Form 4. You give them a better chance in life than having some of them drop out at Standard 8, and the certificates you give them are not adequate protection for modern economy. And therefore, again, the reason the government has now enacted the Kenya Institute of Curricular Development Act is because we must reform the curricula, shifting from objective-based to competency-based across all levels of basic education.
Mabadiliko hayo yako tayari kabisa na sasa yanasubiri tu kuzinduliwa rasmi na utekelezaji kuanzwa na uongozi mpya ambao kwa mujibu wa katiba ya sasa, wizara zote sasa zitasimamiwa na mawaziri wasio kwenye mrengo wowote wa siasa na kwamba uteuzi wao ni kulingana na taaluma zao kuwiana na wizara husika. Mutula amesema mtaala mpya unaokuja utajumuisha masomo ya ufundi na sanaa. Hayo yatatahiniwa mwishoni mwa kidato cha 4 kama njia ya kukamilisha elimu ya msingi. Kuhusu chaguzi zijazo mwakani, Wizara ya Elimu itashauriana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuangalia jinsi ratiba ya masomo haitatatizwa.
There will be a break from school during the election period. We have arranged so that there should be what is normally called a mid-term to facilitate the election period. Speaking for myself, I tried as hard as I could to see whether elections could be done this year, but obviously it didn't work out. So that is the best that we can do at this time.
We have put Thursday, 28th February 2013, Thursday, 7th March, to be half term. That is 1 week during elections. So that is why we took into that in consideration with the stakeholders to ensure that there are no disruptions during this period.
Ni ratiba inayoweza kubadilishwa endapo uchaguzi wa urais utaenda kwenye awamu ya pili. Mabadiliko yanayopendekezwa katika sekta ya elimu huenda yakawakanganya wadau, hususan wazazi na walezi, kuhusu mbinu zitakazotumika kwa ajili ya kuwasajili wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza, ikizingatiwa kwamba baadhi ya shule hizo ni za viwango tofauti. Kwa mfano shule za taifa, ni nani anayestahili kujiunga na shule ipi na kwa kutumia vigezo vipi? Ni baadhi ya masuala ambayo yanapaswa kutolewa mwanga mzuri. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.